Naam, sehemu ya taarifa zilizobamba ni pamoja na zile taarifa ambazo unazipata kutoka mitandaoni, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Huko ndiko huwa kunachapishwa taarifa zinazohusiana na michezo, na wengi sana, matimu nyingi sana zimewekeza huko kupitia YouTube channels, kupitia Instagram accounts ama Facebook na mambo mengine yote hayo, wamekuwa wakitoa taarifa zao huko. Kwa sasa nitaungana naye Lilian Mukulu, lakini bila kumsahau Sharifu Bayona. Huyu anayekuja kutupatia taarifa zilizobamba huko mitandaoni ni Abu Yusuf ambaye sasa hivi anaingia jukwani kama ifuatavyo. Abu, uliwahi kuimba zile ngonjera?
Eh.
Hodi hodi uwanjani.
Hodi hodi twaingia.
Naingia, sijui Sijui tulikuwa tunaimba hayo mashairi.
Nini nini nini? Nini nini nini?
Ukimwi unaua. Tunamezeshwa mashairi ambayo kipindi kile tulikuwa watoto ili yatujenge sana huku ukubwani.
Na yametujenga kiukweli.
Yametujenga. Kwema, lakini mambo yanaenda.
Bila shaka yametujenga. Bado wanaendelea lakini eh?
Mimi niko shwari.
Wanaendelea ngonjera.
Ngonjera zinaendelea.
Zinaendelea.
Sasa unajua kulikuwa na mikwara hasa kwa mabinti. Jinsi ambavyo ulikuwa unatoka kwenye kikundi chako unaenda sasa pale mbele kutuambia nini ambacho wewe shairi lako umekariri nini. Alafu kuna wanaume ambao yenyewe yanaingia yamekomaa, hayataki hata kuleta nyodo, hata hayana maringo.
Afu na sketi yako ya malinda.
Afu nawe anaimba.
Una sketi yako ya malinda nzuri.
Na yenyewe
Odi odi naingia.
anaimba. Kwa hiyo kwa mabinti kiukweli alikuwa anafurahisha ile kwamba anaingia kweli, unaona huyu mtu kaingia. Sasa aingie mwanaume unaona huyu mbona kaingia kama kwa kulazimishwa.
Kalazimishwa.
Yeah. Karibu sana kwenye taarifa zilizobamba.
Bwana, shukrani sana. Kama ambavyo umesema kwamba zilizobamba, na tutaangalia pia zilizobamba mitandaoni.
Yeah.
Kuna mengi ambayo yametokea, lakini kwa uchache pia tutaangalia yale ambayo yamejiri jana kwenye ligi kuu ya NBC, kitu gani kimetokea, lakini kabla hapo pia tutaangalia wenye mpira sasa, kwa maana ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Sasa.
Unajua imebadilika hapa eh?
Ndio. Yeah, imeongezwa habari mle.
Imeongezwa habari, imerudishwa tuseme.
Yeah.
Wenyewe kwa taarifa kuhusiana na hafla utiaji saini mkataba wa mradi wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa Dodoma. Kumbuka uwanja huu ulikuwa na kizungumkuti, yeye mwenyewe anasema kwamba
Yeah.
unajengwa lini, mbona umetajwa, haupo na nini. Sasa rasmi
Ulikuwa awali ni wa mashirikiano.
ulikuwa wa mashirikiano.
Sasa hivi bado umebaki wa mashirikiano au ni wetu wenyewe?
Ni wa kwetu.
Wetu wenyewe.
Ni wa kwetu kwa sababu kuna eneo changamani pia, pembeni ya uwanja kutoka kuna eneo changamani.
Okay.
Viwanja changamani wanaviita. Ama kwa sasa wanasema kwamba ni eneo la viwanja vya michezo vile.
Michezo mbadala.
Itajengwa pembeni ya uwanja huu mkubwa.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa pengine naweza ka AFCON tukawa na viwanja hivi vyote.
Sasa Abu, Okay, sasa Abu, nimefurahi sana kwanza ulivyokuja na hiyo taarifa. Wakati tunazungumza taarifa za joto la Afrika, tulikuwa tunazungumzia Zimbabwe kukosa uwanja ambao unakidhi mahitaji ya FIFA na mechi zao za kufuzu World Cup wanazichezea Afrika Kusini.
Ndio. Sahihi.
Tukawa tunazungumza utayari wa serikali kuweza kusapoti michezo. Ujue shirikisho la soka TFF haliwezi kujenga uwanja.
Kabisa.
Ni project kubwa zaidi ambayo inahitaji mabilioni ya fedha.
Ndio, sahihi.
Kwa hiyo serikali ndio inaenda kutoa hivi vitu kwamba sisi tunafanya marekebisho, sisi tunafanya hivi, tunajenga. Kongole sana. Yaani moja kati ya vitu vizuri sana.
Kitu kizuri ambacho wizara imekifanya, imepigiwa kelele muda mrefu, watu wameuliza lini inatokea, lini inatokea, na hatimaye imetokea kweli hiyo uwanja unaenda kujengwa, uwanja wa Dodoma, mpira wa miguu utaenda kucheza pengine AFCON 2027 tunaweza kuona viwanja viwili vipya kule Arusha, lakini Dodoma pia.
Ndicho hicho kinachoonekana kwa nyuma, yani kwa mtindo huo ama bado project haijatoka kwamba itakuwa vipi?
Ramani kwa maana ni project bado haijamalizwa.
Sawa.
Yeah, ni project itakuwa viwanja vya vimetajwa, hii itakuwa ni katika viwanja vya ilitajwa Changamani, lakini eneo la Changamani la michezo pia litakuwepo ni Nzuguni Dodoma, ndio anaenda kujenga eneo hilo.
Eneo la Changamani. Okay. Okay.
Basi tukitoka hapa turejee sasa yale ambayo yamejiri jana, tuangalie kitu gani ambacho tumekuandalia hapa. Ni Ahmed Ally pia alikuwa anazungumza mara baada ya mchezo wa jana. Kumbuka jana kulikuwa kuna matukio tofauti tofauti Simba ya nyuma pazia ambayo pengine hukuyaona shabiki, lakini hapa tunakupa nafasi ya kuyaona na Ahmed Ally ameyazungumzia.
Ndio.
Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Simba. Tumsikilize kwanza alichokizungumza mara baada ya mchezo wa jana wakiondoka na ushindi katika mchezo huo na kuwarejesha katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Mbili havai moja. Sisi kwa ubora wa timu yetu na ukubwa wa timu yetu tunastahili kukaa nafasi ya kwanza, na leo tumerejea katika nafasi ya kwanza.
Tumepungua kwa muda wa siku, yani tumekosekana kileleni kwa muda wa siku 3-4 tu, na hatimaye leo tumerejea katika kilele cha msimamo wa ligi kuu. Ushindi wa leo umetufurahisha sana kwa sababu tumepata kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwanza tulihitaji kupata ushindi ili tuweze kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Lakini pili, kama ni movie ama filamu, basi script ya director imekwenda vile vile ambavyo inatakiwa kuwa. Tulihitaji kupata ushindi, tumeupata. Tulitaka hii leo Ladack Chasambi afunge, amefunga. Na tulihitaji hii leo Mpanzu afunge na amefunga. Kwa hiyo kila kitu kimekwenda kadri ambavyo tulimuomba Mwenyezi Mungu. Lakini nimependa jumbe ambazo walizibeba baadhi ya mashabiki wetu. Iko jumbe ya appreciation kwa kocha Fadlu, wakimtambua kwamba wewe ni kocha bora na tunakupenda. Lakini vile vile uko ujumbe wa kumtia moyo Chasambi. Kwa hiyo nimependa huu ushirikiano baina ya mashabiki na wachezaji wake. Baya Ubwela unatengeneza mapenzi baina ya taasisi hizi mbili, kwa maana wachezaji na mashabiki. Mechi ya leo kusema kweli tunao furaha kubwa sana.
Wa habari na mawasiliano hapo klabu ya Simba akikwambia kwamba ubaya ubwela umeleta hayo yote. Kocha Fadlu alikuwa na ujumbe wake, lakini pia Ladack Chasambi mara baada ya mchezo huo wa jana naye alikuwa na ujumbe wake hapo, kama ambavyo tumemsikia hivyo.
Yeah.
Ahmed, kuna yote anataka kuongezea au ni tuache hapo?
Ladack jana alikuwa na uwezo wa kufunga hata magoli mawili jana.
Jana katika mchezo wa jana
Yeah, alikuwa na uwezo wa kufunga hata magoli mawili. Nakumbuka tu kuna nafasi moja ile hakuweza kuiconvert.
Okay.
Kwa hiyo kwa moja hiyo hiyo aloshinda pia sio mbaya.
kabisa.
Au na wewe una la kuongezea?
Hapana. Mimi nahamia kwa Offen Chikola, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri kwa kipindi hiki cha michezo hii kadhaa ambayo imetoka hata msimu huu tu kwa ujumla pia. Huu ni mshambuliaji kutoka klabu ya Tabora United, na hapa tuangalie alichokizungumza mara baada ya jana kumaliza mchezo kama nyota wa mchezo wakati Tabora United pia wakipata ushindi huo dhidi ya Kagera Sugar. Tumsikilize hapo Offen Chikola akizungumza.
Najisikia furaha tena kwa mara nyingine kumaliza mchezaji bora wa mchezo kati yetu na Kagera Sugar. Hakika sio mimi bali ni timu nzima ya Tabora United tumeshirikiana kupambana kwa dakika 90 kuhakikisha napata matokeo mazuri na kujiimarisha zaidi katika msimamo wa ligi. Nashukuru sana, tutaendelea kujituma kama timu kuhakikisha tunaenda kutimiza yale malengo yetu tuliyojiwekea msimu huu. Asante sana.
Offen Chikola huyo mshambuliaji wa Tabora United, asante sana akizungumza hivyo mara baada ya mchezo. Lakini tukiachana taarifa hii, pia kuna taarifa nyingine ambayo tumekuandalia hapa kutoka Ali Kamwe. Huyu ni meneja wa habari na meneja wa habari kwa upande wa Young Africans, anasema kwamba mapambano yanaendelea, pointi 3 nyingine kuzipambania dhidi ya KMC. Huu ni mchezo ambao unafuata na wataucheza tarehe 14, siku ya upendo.
Okay.
Anakuambia kwamba ni siku nyingine ya kwenda kupambania alama hizo tatu. Wakati naingia hapa, taarifa ambayo ilikuwa ni ya moto kwelikweli ni kutoka kwa Dodoma Jiji ambao tayari wamewasili jijini Dodoma wakitokea Dar es Salaam. Kumbuka walipata ajali wakati wakirejea mara baada ya mchezo wao kule Namungo, wakapata ajali maeneo ya Kilwa na wakawa wamepata msaada, wakasogea mpaka Dar es Salaam, na safari kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma nao tayari imefikia mwisho wake, na hapa wamewasili kama ambavyo unaona katika picha Dodoma Jiji wakiwa wamewasili, na wanasema kwamba wanaendelea na matibabu majeraha madogo madogo katika hospitali ya Benjamin Mkapa pale Dodoma.
Okay. Okay.
Kwa ndo kitu ambacho kinaendelea kwa sasa.
Yeah, ni jambo la heri ukisikia majeraha madogo madogo, kiukweli inatia faraja kuliko ungesikia kuna madhara makubwa zaidi yametokea.
Ya, kweli. Ya, kweli.
Yeah.
Au ni Dodoma Jiji tayari wamewasili jijini Dodoma. Basi tutoke hapo tuangalie FKF kupitia ukurasa wetu wa Azam TV Kenya. Huu upo kwa wenzetu kule Kenya.
Okay.
Ambao wanasema kwamba mechi 7 kati ya 9 weekend hii kuanzia Ijumaa, kwa maana kesho kutwa tu hapo, zitakuwa live kupitia Azam TV, na kwa Ijumaa hiyo wanategemea kwamba uondo wa burudani utakuwa umeanza kama ambavyo unauona hapo. Nairobi City, Kakamega Homeboyz wenyewe wakianza pale, Kariobangi Sharks, Posta Rangers. Ni mchezo wa Ijumaa, ni burudani ambayo utaipata.
Moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwa kipindi cha hivi karibuni mara baada ya kocha mwenye vinasaba vya Tanzania. Unajua kocha akipita Tanzania ama mchezaji akipita Tanzania wanamuita son of ligi kuu.
Ah.
Hapa Kenya Police.
Okay.
Unajua namzungumzia nani?
Etienne Ndayiragije.
Hapa Kenya Police. Kwa hiyo miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kwa sasa Kenya Police, lakini huwezi kuacha pia huwezi kuacha Leopard, lakini huwezi kuacha Shabana, wako vizuri. Gor Mahia bila shaka, Tusker na wenyewe wako pale wakiwa na, unajua ni ligi ambayo hata kwenye msimamo hawaachani sana. Yani
Hawaachani sana kweli.
Kuna vita
ni alama chache chache tu wanaachana.
Yeah.
Kwa moja kati ya ligi za kuzitazama.
Ambaye yuko mkiani kwa Kenya ana alama 18.
18.
Yeah.
Timu nyingine ambayo inasikitisha kidogo ni Posta Rangers.
Moja kati ya ligi. Posta.
Alafu anaenda kukutana na
Yaani msimu mwaka jana wamepambana, msimu mwaka huu wanaonekana wamedrop.
Sasa
Wamedrop tena.
kutana na Kariobangi Sharks.
hiyo Kariobangi timu yangu sasa.
Alafu ni kocha nani yupo?
Hii siku zote wewe unaitaka.
Francis Baraza.
Yeah, mi Kariobangi ndio timu yangu.
Kariobangi Sharks. Watakuwa na mchezo Ijumaa hii saa 10 jioni, lakini michezo yote kumbuka hii ni kupitia Azam Sports 3 HD, lakini pia Azam Sports 2 kwa mchezo wa FC Leopards na Mara Sugar utakuwa pale Azam Sports 2, lakini nyumbani kwa FKF ni pale pale Azam Sports 3 HD.
Pengine Abu ungemfafanulia mtazamaji.
Yeah.
Hapo malipo ni shilingi ngapi?
Malipo ya Kenya shilingi 3500.
3500. Yeah, sasa usije ukalipa. Kwa sababu mbona nimelipia 3500 alafu sina nini.
Ukasema ni ya Tanzania.
Hiyo ni 3500 kwa wale wa Kenya.
Hii ni ya Kenya.
Yes, kwa hiyo usije ukasema nimelipa 3500 mbona sijaona?
Yes. Hii ni ya Kenya. Sio kalipa 3500 sijaona. Nimelipia sijaona.
Ah, ni kwa Kenya.
Ndio swali hiyo.
Yes. Sawa Abu. Kuna
Sawa, tukitoka hapa tumalize na kutoka Roshni ama ligi kuu ya Saudi Arabia ambayo tunaionyesha pia kupitia channel zetu za Azam TV. Na hapa wanakuambia kwamba ile safari ya kumtafuta mfungaji bora wa muda wote bado inawaka moto. Omar Al-Soma akiwa na mabao 146, huyu ni mchezaji kutoka Al Ahly pale ambapo yupo pia Riyad Mahrez pia anakipiga hapo, lakini ni mchezaji kutoka, yes kabisa, ni mchezaji kutoka Syria.
Na Ivan Toney. Na Ivan Toney.
Lakini kutoka Morocco Abdurazak Hamdallah yeye akiwa na mabao 141, yeye anakipiga pale Al-Shabab.
Okay.
Hao wote Al-Soma ana umri wa miaka 34 na Hamdallah yeye ana umri wa miaka 35 na bado anakichafua. Una mabao ambayo yanafatana fatana. Lakini nyuma yao pia Ronaldo naye kwa mbali anakuja na mabao 82 akiwa na Al Nassr. Lakini pengine yeye ana safari nyingine, anatafuta mabao 1000.
Yes.
Kwa hiyo haya mengine sidhani kama anayangalia sana. Yeye anatafuta mabao yake 1000 akiwa mabao 82 kwa sasa akiwa na Al Nassr, na hii ndio ligi ya wafungaji bora wa muda wote kwa ligi ya Roshni ambayo tunaiona hapa kupitia Azam TV pia.
Acha wachuane.
Acha wachuane. Basi sawa.
Acha wachuane. Sawa, na bahati mbaya ama nzuri zaidi kwamba ligi yao inaweza ikawa na mfungaji bora wa muda wote ambaye sio raia wa Saudi Arabia.
Sio raia wa taifa hilo, ya Syria na Morocco pia.
Yes. Syria pamoja na Morocco. Yep. Sawa.
Pengine unaweza kwa Abdulrazak Hamdallah umuonioni sana pia kwenye ramani za Morocco kwa maana ya timu ya taifa, lakini huku pia anakichafua.
Yeah. Yeah. Anakichafua Saudi Arabia. Sawa. Kuna kingine?
Sawa, hapana, ni hilo tu. Labda jingine niwakumbushe kupitia mitandao yetu ya kijamii Azam TV Sports, ingia pale tutafute, unaweza kutupata na taarifa mbalimbali ikiwemo hizi ambazo umeziona hapa utazipata hapo, lakini kubwa zaidi ni updates za ligi zetu zinazoendelea, kwa maana ligi kuu ya NBC, ligi nyingine zote ambazo unaziona kupitia Azam TV pia unazipata katika chaneli zetu hizo. Mitandao mingine ni Azam TV TZ, utaweza kutupata huko kupitia X, lakini TikTok kule na YouTube, ambao eneo pekee ambao tunakutana tunatoa zile tunaziita highlights. Mimi nimemaliza hivyo jamani. Mnaniruhusu niondoke?
Asante sana Abu. Yeah, nakushukuru sana.
Leo mbona hujavaa suti leo?
Na
Leo casual.
suti najua tutaivaa wapi hapo. Mi mchakato nishaanza kufanya. Kwa hiyo suti tutaivaa huko mbele. Asante sana Abu Yusuf kwa taarifa hizo za mitandaoni ambazo zimebamba huko mitandaoni.